Habari zenu ndugu zanguni, natumaini mko salama sana. Ni mimi ndugu yenu Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya ushauri wa biashara, uwekezaji na maisha kiujumla. Ndugu zangu, leo tunaangalia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana na ni cha msingi kwa wale wote ambao mmetufuatilia. Nashukuru sana kwa like na comment zenu pamoja na kushare, na kama ndo mara ya kwanza kuangalia video zetu, tafadhali sana naomba utufollow katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Alafu kuna channel yetu mpya ya YouTube tumeianzisha saizi, tuna watu wachache sana, so nakuomba tafadhali sana ufike kule wewe usubscribe, inatosha. Like pamoja na comment, hilo ni jambo la msingi sana. Leo tuko na mada moja ambayo ni ya muhimu sana, na hii mada izingatiwe sana kwa sababu zinazokwamisha watu kuto kufikia malengo yao. Yaani wewe unafikiri ni kitu gani, vitu gani ambavyo vinavyosababisha watu kutokufikia malengo yao? Hii ni mada ya msingi na ni mada muhimu sana katika mwendelezo wa somo letu la kuhusu masuala ya watu kujikwamua katika mambo yao ya msingi. Jambo la kwanza ambalo unapaswa wewe kujua ni kwamba sababu ya kwanza ya msingi ni kuto kujiamini, Sababu ya kwanza inayosababisha watu wengi washindwe kuendelea ni kuto kujiamini. Kuto kujiamini kivipi? Unajikuta mtu hana elimu ama mtu yuko na elimu, mtu anatoka familia maskini, alafu unakuta huyu mtu kazi yake yeye ni kujidogesha, yaani ni kujishushia thamani kwamba oh, mimi bana, mimi siwezi, unajua sisi tumetoka familia maskini, familia zetu hazina utajiri wowote ule, sasa kutoboa hapa ni kazi, hata kama uko na idea mtapata mtaji wapi? Sasa watu tumesoma sasa, utapata ajira wapi? Yaani yeye hajiamini kwamba yeye anaweza akafanya. Yeye haamini kabisa kwamba yani from scratch unaweza kuwa milionea, yani from zero to hero kwake yeye haamini. Sasa kuto kujiamini kumesababisha watu wengi sana kuto kuendelea, na hii imekuwa sababu ambayo kiukweli jamii imegubikwa na hili swala. So kila mtu kimwambia kitu, ah bana, hiyo bana mimi, hiyo bana mimi siwezi hiyo. Huwezi kwa nini? Ndio maana nakwambia ni bora ufeli umejaribu kuliko kufeli kujaribu. Yaani bora ufanye na ufeli kuliko kushindwa kabisa kufanya, kitu ambacho ni hatari, ni hatari sana. Haya, hiyo ni pointi namba moja, kuto kujiamini. Pointi namba mbili ya msingi hapa sasa, kuna kitu kinachoitwa hofu. Hofu imegawanyika katika makundi mengi sana. Sisi tutachambua hofu kadhaa. Watu wanashindwa kuendelea kwa sababu ya hofu ya uzee ama hofu ya umri. Hapa kwenye umri kuna vitu viwili vimegawanyika. Kuna umri mdogo alafu kuna umri mkubwa. Kwamba yani mtu anashindwa kufanya vitu vya msingi eti kwa sababu umri wake ni mdogo. Ah, mimi ni mdogo bana, mimi niko na miaka 20 tu peke yake. Mimi niko na miaka 20, kwa hivyo sasa nikifikisha miaka 30 nitafanya. Kakwambia nani kwamba eti maendeleo yanahitaji umri? Kakwambia nani eti mpaka ufikishe miaka 30 au miaka 40 unapaswa kuendelea? Ni hofu. Yaani aamini kwamba miaka 20 anaweza kuwa tajiri ama miaka 20 anaweza kuwa mtu amefanya moja mbili tatu, kwa sababu anaona jamii yetu kubwa miaka 20, 25 mtu bado yuko kwao anasubiria chakula cha baba. Sasa yani tayari ameshaingiwa na ile wasiwasi kwamba tu hapana, miaka 25 huwezi kumiliki kitu. Miaka 25 bado uko kwenu, miaka 25 bado haumiliki chochote kile. Unapaswa tu kuwa huko ni mtoto wa mama KKB, yani kula kulala bure. Haya, hofu ya umri, kuna umri mtu uzima. Kuna watu saizi ana miaka 45 kashajiona yeye ni mzee. Ana miaka 50 ashajikatia kamba. Ana miaka 60 yani kabisa sasa kashakata tamaa yeye sasa anataka kila kitu, yani yeye anaona yeye anapaswa kusaidiwa kila kitu. Uongo. Mwanzilishi wa kampuni ya KFC anaitwa Sanders Haaland.
Hiyo Kentucky Fried Chicken alianzisha kampuni ile ana miaka 62. KFC imeanzishwa na mwenye kampuni akiwa na miaka 62. Hakuna excuse. Hiyo ni hofu, hofu ya kwamba bana, mimi umri wangu umeshaenda, hivyo siwezi kufanya kitu chochote kile. Acha hofu. Kitu cha pili, kitu cha sababu ya tatu inasababisha watu wasiendelee, kuogopa kupoteza wanaowapenda, kuogopa kuwapoteza wawapendao. Yaani hii hapa imegawika katika makundi mawili, aidha kifamilia na kiurafiki na kindoa. Kuna baadhi ya familia ndugu wamekwamisha maendeleo ya ndugu zao. Sasa kwa hofu ya kuogopa kwamba tutagawa, kwamba tutagombana na ndugu jamaa, mtu anakubali kuendelea kufanya vitu na huku anaingia hasara kwa sababu tu kwamba hawa ni ndugu zangu, siwezi kuwapoteza. Ndugu yangu, mtu akizingua kwenye project ya maisha mweke pembeni. Sio kwamba eti ukimweka pembeni ndio unamchukia. Yaani mawazo yako na ile project inayoendelea na yeye haviendani, mweke pembeni. Mchukue mtu mwingine ambaye anaweza kuwa yuko accountable ama responsible akifanya mistake. Weka ndugu pembeni, weka mtu pembeni. Hapa lingine tena inakuja kwa masuala ya urafiki. So hapa kuna ndugu, hapa kuna rafiki, alafu hapa kuna mke ama au mume. So kwenye rafiki kuna marafiki baadhi kazi yao wao ni kuangushana, na hii ndio kuna wimbi kubwa hapa kwenye ndugu na kwenye marafiki. Hapa ndo kuna watu wengi sana kwamba ni rafiki yangu tumetoka naye tangu zamani sana, unajua. Hapana, rafiki ambaye hamchangii mawazo ya maendeleo, rafiki ambaye yuko pale kwa sababu nyinyi kupiga story sio kwa na maana, huyo sio rafiki. Urafiki mzuri ni urafiki ambao mnaweza mkapata shida mkakaa pamoja na mkatatua, likae jambo swala ngumu mkakaa chini mkalidiscuss. Ndio maana urafiki. Lakini kama utakuwa na marafiki kazi yao wao ni kurudisha nyuma maendeleo yako, hauna rafiki hapo. Uko na maparasite, uko na wanyonyaji, waweke kando. Hapa kuna changamoto kati ya mke na mume. Hii ni tatizo nalo kubwa sana, kwa sababu unaweza kukuta mwanamke yuko na vision kubwa ya maisha, lakini ameolewa na mwanaume ambaye hana vision ya maisha. Yeye kazi yake ni kuponda kuponda, hataki kushauriwa kwa sababu ni baba mwenye nyumba. Basi kwa sababu mwanamke anajua mimi nishaolewa, sasa sina la kufanya, mwanamke anakuwa mnyonge, miaka inazidi kwenda, hakuna maendeleo yoyote yale. Mwanaume the same same, kuta mwanaume yuko na vision, mwanamke hana mwendelezo, hana mtazamo kuhusu maisha. Sasa jamaa anaogopa kumpoteza mke wake kwa sababu tu tayari kwamba washaoana. Sasa basi wanaendelea kuishi tu maisha ya kawaida na wanafanya kazi, maendeleo hakuna. Hivi ni vitu vya msingi sana. Jambo la nne, hofu ya nne, kuogopa kufa. Kuogopa kufa ama kuogopa kifo. Watu wengi wameshindwa maendeleo kwa sababu ya kifo. Sasa nikiendelea nikitengeneza moja mbili tatu, nikifa leo, ama nikitengeneza hichi hapa nikifanya maendeleo ya biashara, ikifika hapa nikifa itakuwaje? Bro, wewe ufanye usifanye, kufa kuko pale pale. Uogope kufanya ufanye, kufa dadi kuko pale pale. Kufa ni constant. Yani every soul shall taste the death, kila nafsi itaonja umauti, upende usipende, uwe maskini uwe tajiri, kufa ni constant. Sasa watu wengi wamepoteza ile morali ya kupambania maisha yao sababu ya kifo. Acha uoga, kifo kiko pale pale. Upende usipende, wewe utakufa tu. Sasa kifo kisikutishi, kifo kikupe nafasi ya wewe kujiandaa kwamba mimi ipo siku nitakufa, nitakufa, nakufa aje, nitakufa, nakufa, narudi, narudi aje, nini napasha kufanya? Yani unafanya kupasha moja mbili tatu, sipashi kufanya moja mbili tatu. Kifo ni constant. Hilo ni jambo la msingi. Haya, namba sita hapa, namba sita katika mwendelezo wetu wa sababu zinazosababisha watu kuto kuendelea, kuogopa kuchekwa.
Kuchekwa. Yaani mtu anashindwa kuanzisha projekti yake kwa sababu tu eti watu watanicheka, eti kwa sababu niko na mtaji mdogo siwezi kufanya, na mimi status yangu ni hii, siwezi kufanya hii kwa sababu tu watanicheka, ama mimi na siwezi kuishi sehemu fulani kwa sababu mimi niko moja mbili tatu nitacheka. Wewe maisha ni ya kwako, nani atakucheka? Let them laugh at you, bro, kwa sababu at the end of the day wewe ndio mwathirika wa maisha ambayo unaishi. Sasa watu wengi wanaogopa, wameshindwa kuanzisha vitu vyao vya msingi kwa sababu tu ya kuogopa kuchekwa, kwamba mimi status yangu iko hivi, ukiona naanza kuuza maji ama naanza kuuza matunda tunakaa kama vile nimechoka. Bro, hayo ndio maisha yako unajipangia. Unajua hakuna kitu kilichoanza kikubwa, kila kitu kilianza kidogo. Kampuni kama ya Samsung nishairudia mara nyingi sana hii. Samsung ilikuwa inatengeneza toilet paper. No, Samsung ilikuwa ni grocery. Grocery masuala ya kuuza vitu vya kawaida tu. Ila kwa sababu they had a big idea, walikuwa na idea kubwa ambayo haiendani at that moment na capital walionayo. So ile capital waliokuwa nayo na ile idea yao vilipishana. Sasa ili kutackle the idea that they had at that moment, ili kuweza kufikia malengo ya mawazo ambayo walikuwa nayo, so iliwapasha wafungue grocery kuuza vitu vidogo vidogo, ili waendelee kukuza mtaji ambao unaweza kidogo ukalink na ile project yao. Basi walivyofikisha wakaanza project yao, na leo ni kampuni kubwa ya electronics duniani. Sasa wewe usiogopi kuanza leo eti kwa sababu watu watakucheka. Acha wacheke. Coca-Cola ilianzaje? Kidogo tu. Mwaka mzima wameuza kama ni chupa crate kama 40, lakini today wanauza 1.8 billion bottles a day. And that's how the life it is. So usiogopi kuanza eti kwa sababu ya kuchekwa. Hilo ni hatari sana, jiepushe sana. So hizi ni baadhi ya sababu zinazosababisha watu kufeli. Ya saba, kutokuwa na msimamo. Kutokuwa na msimamo. Watu wengi hawana msimamo. Watu wengi hawana msimamo. Msimamo ni kusimamia na kuzingatia ulichosema, ulichopanga kufanya. So watu wengi hapa wamejikuta hawana msimamo kwa sababu gani? Wanaongea bila kuwa na vitendo. Yaani yeye anapanga hili afu anafanya lingine. Watu hawana msimamo katika malengo yao, ndio maana watu wengi wanafeli. Namba 8, kudili ama kufanya vitu viko nje ya mpango wako. Kufanya vitu ambavyo viko nje ya malengo. Watu wengi wamejikuta wanawekea, yani amepanga hili kwamba mimi nitafanya hili, lakini matendo na nguvu zake zipo kwenye vitu ambavyo yeye hakuvipanga. Yaani anatumia muda mwingi na akili nyingi kwa vitu ambavyo viko nje na malengo yake. Ndio hii hapa, kufanya vitu ambavyo viko nje ya malengo. Maana yake unavipa kipaumbele vitu ambavyo viko nje. Unajua akili na shida moja. Akili ina nature, ina asili yake haitaki kusumbuliwa. Yaani akili inapenda sehemu ya mteremko. Kwa hiyo kama una mipango, kama una malengo, alafu usipotumia nguvu kubwa ya kuisumbua na kuishawishi akili yako idili na mipango yako, waga inapenda vitu ambavyo ni rahisi sana. Yaani the nature of the brain and the nature of the electricity are look like the same. Yaani tabia ya akili na tabia ya umeme zinafanana. Umeme unapenda kwenda sehemu ambapo kuna low resistance, na akili inapenda kudili na vitu ambavyo sio rahisi, yaani vitu ambavyo sio vigumu. Na ndio maana ukianza kudili Na vitu vigumu. Ukianza kudili na vitu vigumu, ndio maana unaanza kusikia akili imechoka, akili imefanya nini, umeona? Sasa ndio kila kitu inakuwa hivyo. So ndugu zanguni, jitahidi sana kudili na vitu ambavyo lazima ujikite kwenye masuala ya msingi, ili uweze kufanikiwa. So hapa lazima uache kudili na vitu ambavyo sio vya msingi. Dili na vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo wewe umepanga. Namba tisa, kuongea project yako kabla ya kulifanya. Yaani kuna watu wanaongea mipango yao mbele za watu pasipo kuanza kwa hilo jambo. Jambo halijaanza, wewe tayari ushaanza kulitangaza. Bro, haliwezi kufanikiwa. Utakuwa unajidanganya. Utakuwa unajidanganya. Yaani kuongea mipango yako kabla haijafanyika, mbali na usuda, yaani mbali na wivu na macho ya watu, kwanza kwenye akili yako unajitengenezea kitu ambacho tayari unahisi kama umeshafanya, kumbe haujakifanya. Ndio waga nature inakuaga hivyo. Ukiongelea jambo ambalo halijafanyika, alafu unalipa 100% kwamba hili liko hivi, mimi nafanya hivi, bro, akili yako inajengekaga kwamba hili jambo lishafanyika. So watu wengi wanafeli katika staili hiyo. Jambo la mwisho la 10, kutokubadilika. Watu kutokubadilika. Watu hawataki kubadilika. Watu hawataki kubadilika. Yaani mfano saizi tuko kwenye new technology, analog na digital vimejitenga. Wewe bado tu unaendelea na analog. Saizi vitu vya msingi ambavyo unataka kufanya ni kuwa na skills, ujuzi. Haijalishi either unaweza kwenda shule ama utasomea katika njia yoyote ile, lakini kila kitu unachokifanya ambacho unataka kufanikiwa lazima uwe na ujuzi. Ujuzi sio paka uende shule, lazima ukubali kubadilika kutokana na mazingira. As long as unaona hiki kitu nitakachobadilikia ni cha halali na nipo sahihi, badilika. 2030, 2040 na 50, the physical customer ama the physical business zitapungua. Tabia ya mtu kuja dukani kununua kitu inaenda kupungua kufika 2030, 40 na 50. Market size imebakia ni online. Watu watakuwa tu wako kwao, mtu amekaa nyumbani anaoda kitu kinamkuta. Sasa wewe usipojiandaa katika hayo mazingira, kama unaanza biashara sasa, lazima ujiandae mazingira ya kuhook this situation, ili ikifika, ikiwa sasa ni officially, wewe usi unasumbuka wala wewe isikuletee matatizo, kwa sababu mabadiliko ya hii condition ya hii hali itasababisha biashara nyingi kufungwa. Sasa lazima uendane na social media, the business social media, sehemu ya kufanyia matangazo TikTok na Instagram, lazima uwe na account ya Instagram. Sehemu kama Facebook lazima uwe nayo. TikTok ni sehemu ya kuuzia. So unafanya publication Instagram na Facebook, lakini unakuja kuuzia TikTok. Ndo soko linavyoenda hivyo, ndo soko linahitaji sasa hivi. Sasa wewe ukikaa tu, mimi mitandao bana siwezi, shauri yako. Itafika hatua wateja watakuwa wanakuja dukani, yuko tu nyumbani bana, niletee kitu fulani, ndizi, chakula, nguo, inamkuta tu pale pale alipo. Ndo soko tunavyoendelea sasa hivi. Sasa wewe usipokubali kubadilika, shauri yako. Soko linahitaji mabadiliko, linahitaji ujuzi. Biashara inahitaji ujuzi. Wewe umekaa tu, mimi sikusomaga. Sasa shauri yako, badilika.
Kila kitu sasa hizi unakipata kwenye simu yako. Ukiingia kwa Google unajifunza, and that's how kitu ambacho utafanya unaweza kufanikiwa. So hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinazosababisha watu wengi washindwe kufikia malengo yao kwa sababu ya hii: kutokujiamini, hofu ya umri, kuogopa kuwapoteza wapendao, kuogopa kifo, kuogopa kuchekwa, kutokuwa na misimamo katika mambo ambayo wamepanga, kudili na vitu ambavyo viko nje ya mpango wao, kuongea mipango yao kabla ya kutekeleza, na watu kuto kubali mabadiliko. Yaani wewe uko vile vile ukishauriwa kwa sababu you are seed, kwa sababu unajiona wewe ndio whatever. Tafadhali sana naomba ubadilike. Mimi naamini wewe unaweza na unaweza ukafanya vitu hivi vyote. Ndugu zangu, hizi video sisi tunatoa ni kwa niaba tu ya kutaka kuamshana ili kuweza kufikia malengo yetu. Tuzingatie sana. Kama ndio mara ya kwanza, tafadhali sana naomba utufollow na kwenye akaunti yetu ya YouTube subscribe, itakuwa ni vizuri sana. Ni mimi ndugu yenu Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya ushauri wa biashara na uwekezaji na maisha kiujumla. Kama una changamoto yoyote ile, tafadhali sana usisite kutuona wala usiogope kutufuata. Andika tu DM hapo, utapewa mchakato mmoja mpaka mwisho. Asanteni sana na kwaherini, bye.